Tunao wajibu wa kuitetea na kuilinda katiba yetu dhidi ya vitisho vya wachache wanaotaka kuihujumu kwa maslahi binafsi. Ndugu zangu vijana, leo tuko hapa vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini wiki chache zilizopita tumesikia kauli za mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, wakili msomi Tundu Lissu, akidai kuwa no reform no election, akimaanisha kuwa pasipo mabadiliko hakuna uchaguzi. Akaenda mbali zaidi na kusema kuwa sio kwamba tu chama chake kitasusia uchaguzi, bali watahakikisha uchaguzi ufanyike. Ndugu zangu, kauli hii haikubaliki kwa mtu yoyote wa taifa hili mwenye mapenzi mema na nchi yetu. Kauli hii haikubaliki. Naomba nichukue fursa hii kumwambia Tundu Lissu na kikoba chake. Msishangae kwa naita kikoba, mmewasikia juzi wanachangishana, huo ni kikoba. Swala la uchaguzi kwenye nchi hii si swala la kifamilia, si swala la chama kimoja, si swala la mtu mmoja, ni matakwa ya kikatiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 na marekebisho yake, ibara ya 65 inasema wazi, lazima uchaguzi ufanyike kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo swala la uchaguzi si la kujadili wala kubishana. Hili ni takwa la kikatiba na lazima lifanyike kwa namna hiyo. Lakini cha kushangaza ndugu zangu, Lissu ni wakili msomi aliyekula kiapo cha kuilinda na kuitetea katiba ya Tanzania na sheria za nchi yetu. Inashangaza kumuona yeye kama wakili aliyeapa kuilinda katiba anaongoza watu kutaka kuivunja, kutaka kuiharibu katiba yetu, kutaka kuipaka matope. Huu ni usaliti kwa taaluma yake, ni usaliti kwa Watanzania, ni usaliti kwa nchi hii. Ndugu zangu, ni ukweli usiokuwa kificho, Chadema hawajajipanga na uchaguzi. Wanatafuta visingizio vya kisiasa ili kuhalalisha kushindwa kwao. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi tumekuwa tukijiandaa. Mapema mwaka huu mwezi Januari tulikuwa na mkutano mkuu. Pamoja na mambo mengine, tulifanya marekebisho ya katiba yetu na kuweka mikakati kuelekea uchaguzi unaokuja. Wakati sisi tukimaanisha chama chetu, wao walikuwa wakivutana na kuzodoana, walikuwa wakishirikiana. Leo hii wameamka na kushtuka kuwa uchaguzi unakuja, wanashangaa, la, kumbe uchaguzi unakuja. Wanatafuta visingizio ili kiasi kwamba uchaguzi usiwepo ili wahalalishe kushindwa kwao. Ndugu zangu, leo hii sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tupo kambini hapa, tupo tunafunzana, tunakumbushana taratibu, tunapeana mbinu na namna mbalimbali za kufanya mambo yetu. Wakati sisi tunajiandaa kwa ushindi wa chama chetu, tunajiandaa kwa ushindi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ushindi wa kishindo, wao wanacheza cheza, wanatafuta visingizio. Ndugu zangu, nataka nimwambie Lissu na kikundi chake wakae mkao wa kunyolewa. Chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tutawapiga kama radi ya mwezi wa 7. Yaani hii haina salia mtume, tutawapiga kichapo kitakatifu. Ndugu zangu, nataka niwakumbushe jambo moja. Katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la mwaka 77 na marekebisho yake, ibara ya 5 inasema wazi malengo ya chama chetu. Lengo la kwanza la chama chetu ni kushinda uchaguzi. Kushinda nini? Kushinda uchaguzi. Ni lengo letu la kwanza. Kwa hiyo ifahamike na itambulike kuwa chama chetu na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunayoheshimu taratibu, kanuni tulizojiwekea, tutahakikisha tunazitafuta kura za Chama cha Mapinduzi ili chama chetu kikashinde kwa kishindo kama katiba yetu inavyosema. Hilo lifahamike na itambulike namna hiyo. Ndugu zangu, mwaka huu ushindi wa Dr. Samia Suluhu Hassan utakuwa ni ushindi wa kihistoria, ushindi wa kishindo, ushindi wa mafuriko. Na sisi vijana wa mkoa wa Kilimanjaro tutaongoza mstari wa mbele kuzitafuta kura za Dr. Samia ili azma hiyo ifanyike. Ndugu zangu, ningependa kutoa rai kwa Tanganyika Law Society, Tume ya Maadili ya Mawakili na Mahakama, wasifumbie macho mwanachama wao Tundu Lissu anayejaribu kuipoka katiba ya chama ya nchi yetu madaraka yake, anayejaribu kuipaka matope katiba ya nchi yetu.
Wachukue taratibu na kanuni zao zinavyosema, wachukue hatua, wasimwache mtu huyu akaendelea kupotosha Watanzania. Watanzania tusikubali mtu mmoja au kikundi kikatupoka haki yetu ya kupiga kura. Haki yetu ya kuwa na uchaguzi ni haki ya kila Mtanzania na lazima haki hiyo ilindwe kwa wivu mkubwa. Ndugu zangu vijana, sisi ni vijana wa nchi hii. Tukishindwa kuisimamia katiba yetu tukiwa wadogo, tunaandaa taifa gani la kesho? Lazima tusimame imara, lazima tuhakikishe katiba ya nchi yetu inalindwa, lakini wakati huo huo lazima tuhakikishe kwamba chama